Tulianza na mradi wa kulima mahindi, migomba, na tunashukuru vile venye tunaendelea. Mara ya kwanza tulilima tukavuna, mara ya pili tena sasa ndio mnaona mahindi ndio ni hayo ndio yanaendelea. Nilipokuwa bado sijaanza mambo na kulima, nilikuwa maisha nayaona yanaenda ndivyo sivyo, lakini kwa sasa ndivyo nilianza mambo na ukulima. Sasa hii maisha yanabadilika, kwa sababu mara ya kwanza nilipovuna nilipata pesa, nikachukua pesa nikaweka kwa shamba tena, ndio nikaanza tena kulima tena. Sasa hii nimeenda mbele zaidi kupita huko nyuma.
Mimi nalima ekari moja, na ekari moja nalima mmea wa mahindi. Mahindi huwa nikilima vizuri, ikifanikiwa, nikifanikiwa na maji, madawa vizuri, huwa ikizaa vizuri ile inavyostahili, naeza nakata mwanzo ya kuuza, naeza uza kama mahindi nikapata kama 50,000, 30,000 hapo. Alafu kuna zile zingine zikikauka napeleka chakula nyumbani. Naeka familia inajisaidia na chakula, mimi naendelea.
Kitu ambayo yani mafuta saa zingine sasa afadhali nikope kwa ili mmea wangu usikufe na jua. Saa zingine afadhali nishinde na njaa ili ni ile pesa ambayo kidogo niko nacho niweke kwa mmea.
Takriban ukubwa au wa eneo la hili shamba lote haliko chini ya ekari 400, ambapo zimepangika katika blocks. Tuna block A, block B, block C, block D, block E, ambapo kila block lina wakulima kwa idadi mbalimbali kulingana na ule ukubwa wa block, kwa sababu hizo blocks haziko katika size moja, ziko katika size mbalimbali. Hivyo basi zingine zina uwezo wa kubeba wakulima zaidi na zingine zinabeba wakulima wachache kulingana na ile eneo ambalo plot zimegawanywa.
This using from the lessons we have learned from Boji. Boji, we placed a very, very expensive water pump, and when the river changed its course, we couldn't move. Here we are using portable pumps for every Yes, for every line of water.
Oh, portable pumps. Most of these products are subsistence, or they're of subsistence in nature. So there is no way we can actually put it in that angle. But maybe our aim now is to invest in water infrastructure to enhance productivity, as I've said before. Then once we enhance productivity, then we have sufficient food to supply elsewhere. And that's why I said the bottom line is we need to invest in water to increase productivity so that next time we'll be able to have relief food coming from this side, not even importing from other countries, because we spend a lot in importing maize and beans.